Walimu na wafanyakazi wasio walimu katika shule ya Mother of Mercy, wapendwa sana wageni wetu maalum au watu maalum sana, wahitimu wa darasa la saba na wahitimu wa shule ya awali, wapendwa wazazi na walezi na wapendwa wadau mbalimbali ambao tumekuwepo katika siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Kwanza kabisa, kama ambavyo nimetambulishwa, naitwa Simon Nanyaro. Niseme kabisa, niombe niliseme mwanzo kwamba kwa kweli kuitwa mheshimiwa nadhani ni mara ya kwanza kuitwa mheshimiwa mbele ya watu. Nilizoea kuitwa mheshimiwa mtu anapokuja anahitaji msaada ambao tumezoea sana, lakini naitwa Simon Nanyaro, itoshe kusema hivyo. Lakini ninachukua nafasi hii kushukuru sana kupata nafasi ya kipekee kuwa mgeni rasmi katika mahafali ya tisa katika shule hii nzuri ya Mother of Mercy. Ningependa kutoa utangulizi mdogo na baadaye nitasema vitu vichache ambavyo naamini vita au vinatufaa. Aliposimama mkurugenzi alisema, jamani, hii ni siku ya furaha, na ni kweli ni siku ya furaha sana kwa wazazi na walezi wenzangu. Tunajua safari ya miaka 7 au hata zaidi haikuwa rahisi. Kulikuwa kuna nyakati za kutokulala, unafanya homework na watoto. Kulikuwa na nyakati shule zinafunguliwa na unakuwa hujakamilika, kwa maana ya kwamba hujui utaenda kumwambia nini mhasibu na kama hivyo. Kwa watoto wetu pia ilikuwa ni safari yenye mambo mengi. Kulikuwa na nyakati za kuchoka na kudhani kama safari haiendelei. Kwa hiyo inapofika mwisho ni siku ya furaha sana, na kwa ajili ya hilo tuendelee katika hali ya kuwa na furaha. Nilipopata taarifa ya kwamba ninahitajika kuwa mgeni rasmi katika sherehe hii, nilijiuliza maswali mengi na nashukuru Mungu kwamba nilipata majibu kwa sehemu. Watoto wetu wamesoma risala, ningependa nianzie hapo. Watoto wa shule ya awali, watoto wa darasa la saba, na kipekee tunawashukuru wanapokuwa wameona umuhimu wa kuwashukuru wazazi, kuwashukuru walezi, kwa maana ya walimu, kwa ajili ya safari walioipita miaka 3 au miaka 7 na hata zaidi. Hilo tunawashukuru, na sisi kama wazazi na walezi tunaamini huu ni msingi mzuri ambao mmeweka, ambao utawasaidia sana katika safari yenu ya kielimu kuanzia sekondari, kwa maana ya waliomaliza darasa la saba, na shule ya msingi kwa waliomaliza shule ya awali. Shule ya msingi kama inavyoitwa, msingi wa jambo lolote huwa ni swala linalotangulia, na msingi unapokuwa umefanywa au umetengenezwa vizuri husaidia sana uendelevu unaofuata mahali hapo. Na kwa hapa mtaniruhusu niseme tu, nitakoti kitabu kimoja kinasema, kama misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Mwandishi wa andiko hili anamaanisha umuhimu, anaonyesha umuhimu wa kuwekeza kwenye mambo ya msingi, na nitalisema hapo mbele. Kwa ajili ya watoto wetu, Mungu awabariki sana. Na baada ya kuzungumza na watoto kwa kifupi, tunaamini ninyi ni wawakilishi wetu na ndivyo ilivyo. Uwekezaji ambao wazazi wamefanya kwa ajili yenu ni kwa sababu wanajua itafika wakati ambako hawatakuwepo, mtahitajika kusimama peke yenu, na kusimama kwenu kunategemea jinsi mtakavyofuata vyema yale maongozi, mafunzo na maelekezi ambayo tumeyapata kutoka kwao. Na hii ndio kusema kwamba kwa kuwa mtoto hafiki mahali na kuwa mkubwa kuliko mzazi, bado tunao kazi ya kuzidi kuwalelea na kuwaongoza ili kwamba safari yenu iendelee kuwa nzuri na ya mafanikio. Mtakutana na changamoto zingine kama ambavyo mmekutana nazo katika shule ya msingi, lakini bado tunaamini kila changamoto inapokuja huwa kuna namna njema ya kuitatua, hasa unapokuwa ni mtu wa kufata taratibu ambazo zimewekwa. Kwa ajili ya walimu tunawashukuru sana, mmefanya kazi njema.
Kwa wawakilishi wa wazazi wa darasa la saba ambao wamesimama mbele yetu, tunawashukuru. Mmefanya jambo la mfano sana. Mara nyingi wazazi huwa tunalalamika na kuona kwamba labda mambo mengi hayajafanyika na kusahau kwamba pia bado yako mengi ambayo yamefanyika vizuri na ametuonyesha kwa mfano, na hilo tunawashukuru sana. Kwa walimu wetu tunashukuru kwa ushirikiano ambao mmeonyesha kati yenu ninyi kama walimu au walezi wa watoto wanapokuwa hapa shuleni na sisi tunapokuwa nyumbani ambapo tunakuwa nao pengine kwa muda mfupi. Mnafanya kazi kubwa sana na ya kuheshimika, na sisi wazazi na walezi tunajua, na ndio maana watoto wanapofunga shule hususan likizo ndefu, kuna wakati huwa tunajiuliza hivi wanafungua lini? Sio kwa ubaya wowote, lakini ni kwa sababu tunajua sio kitu kirahisi kuwa nao watoto wa dunia leo wana maswali mengi ambayo ni jambo jema, lakini ninyi mmeandaliwa namna ya kuweza kukaa nao na kazi yenu ni njema. Na hapa ninashukuru kwa ushirikiano. Mwalimu mkuu amesoma na amesema kwamba changamoto mojawapo wanaokutana nayo ni kwa maana ya wazazi wengine kushindwa kulipa ada na michango mingine kwa wakati. Ninaamini kwamba mawasiliano yakiwa mazuri kati ya wazazi, walezi pamoja na uongozi wa shule, hakuna linaloshindikana. Kama nilivyotangulia kusema, kutoa shukurani kwa wazazi ambao wengi sana wamefanya kazi kubwa, mara nyingine zaidi ya uwezo wao, kuona kwamba watoto wao wanapata elimu nzuri, kwa sababu ya kujua umuhimu wa elimu hasa katika dunia ya leo. Na hilo ninasema tu kwamba yaendelee kuwepo mawasiliano mazuri. Ninaamini inapokuwepo lugha nzuri kati ya uongozi wa shule na mzazi, bado mambo huwezekana. Na mahali pengi tumekuwa tukihimiza mkurugenzi na uongozi wa shule na wazazi wenzangu na walezi tuko hapa, kwamba kama ingewezekana wakati sisi tukijadiliana, kwa maana sisi wazazi na walezi pamoja na uongozi wa shule, kwa maana ya kwamba kuna kitu gani ambacho hakijakamilika, pengine mtoto angeendelea kuwa darasani, kwa sababu kama walivyoongea, mahali pengi wanakuwa ni victims, ni wako ni innocent, lakini bado muda unaenda, hasa kunapokuwa kuna maridhiano mazuri. Naamini uongozi wa shule na sisi wazazi tuliopo hapa tutaliona namna ya kulibeba vizuri, kwa sababu mara nyingine tumewachelewesha na mtoto anarudi shuleni pengine amechelewa mwezi mmoja. Hakuna mtu hata mmoja anaweza kuelezea mwezi mmoja mtoto atawezaje kufikia pale ambako wenzake waliendelea. Lakini sisemi kwamba inatokea kwa bahati mbaya. Kuna wakati inakuwa hivyo kutokana na sisi wazazi pengine kutokuwa na mawasiliano mazuri na pengine lugha isiyokuwa nzuri inayokuwepo kati ya makundi haya mawili. Jambo jingine ambalo nitalisema kwa kifupi kabla sijatoa hotuba yangu, nimesikia habari ya upungufu wa maeneo ya kuchezea, na niseme tu kwamba sitaweza kutoa jibu la moja kwa moja, lakini naamini kwa kukaa na kuongea na uongozi na kuona mpango mkakati wa shule, kuona namna bora ambapo watoto wetu watapata maeneo ya kucheza, kwa kujua kwamba michezo ni sehemu muhimu sana katika makuzi ya mtoto pamoja na kwamba wanapata elimu nzuri. Huwa napenda kuongea kwa namna ya mifano. Mtoto wangu pia alisoma hapa. Asante sana Mwalimu Ali na Mwalimu Chiza ambaye kwa sasa hayupo. Mwalimu Ali wakati akifundisha somo la Kifaransa ambacho amekiongea hapa, walituma kwenye kundi la shule na akasema, wazazi chonde chonde, hakikisha mtoto wako anarudi kutoka likizo akiwa amemaliza homework yake. Na homework yenyewe ilikuwa ya Kifaransa. Nakumbuka niliposoma nilicheka sana, nikasema mwalimu angejua hata kusalimia Kifaransa sijui, sembuse kumsaidia homework. Lakini pia mara nyingine kumekuwa na kazi, najua wazazi tuko katika hatua mbalimbali na majukumu mengi ambayo nitalizungumza. Watoto wanarudi na homework, na ni kweli kwamba ni nia kabisa kwamba wanapokuwa nyumbani wazifanye na wazazi kutoa ushirikiano. Nashukuru sana kwamba katika kupitia dari zetu kuna mahali mtoto unashindwa kumwelekeza na unamwandikia mwalimu kwamba naomba ili umsaidie, maana mimi kama mzazi limenishinda kwa namna yoyote. Na tunajua kuna watoto ambao akielekezwa kitu na mwalimu hawezi kukubali kuelekezwa na mtu mwingine, Anaweza kabisa kuwa anakumbuka 2 jumlisha 2, labda anakumbuka ni 5, na ukimwambia ni 4 anakataa, anasema mwalimu hajasema hivyo. Kwa mawasiliano mazuri bado simama nafasi nzuri ya kuwasaidia na kuona kwamba mtoto anafikia hatua nzuri, na hayo yote ni mawasiliano kati ya mzazi na mwalimu husika. Baada ya kusema hivyo, wapendwa wazazi na walezi wenzangu, leo hii tunamshukuru Mungu tunapata nafasi ya kuona binti zetu na vijana wetu wa kiume wakihitimu katika hatua hii. Lakini tukiri, na ni ukweli kwamba nyakati tunazoishi ni nyakati zenye changamoto nyingi. Zimepita presentation nyingi hapa na zote zikilenga kwamba tunaishi katika wakati huo. Nitatanguliza maneno machache na nimeakoti mahali. Mtu mmoja alisema kama nilivyotangulia kwamba kama misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Na mtu mwingine akasema mlee mtoto katika njia impasayo naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Na jambo la tatu ambalo litakuwa ni la mwisho, anasema jambo la msingi ni kufanya mambo ya msingi kuwa ya msingi. Jambo la msingi ni kufanya mambo ya msingi au jambo la msingi kuwa la msingi. Wapendwa wazazi na walezi wenzangu, ikiwa ni pamoja na uongozi wa shule na timu nzima ya shule pamoja na wageni waalikwa wenzangu, tunaishi wakati ambako mambo mengi yanabadilika na yako mbele ya uso wetu. Kuna saa tunajikuta tukijiuliza maswali ambayo hatuna majibu yake. Kuna wakati yanatokea matukio ambayo unajiuliza kwamba kwa nini yanatokea wakati huu. Nilishuhudia wakati mmoja mama mzazi akiongea, anasema anatamani watoto waliowazaa ingewezekana angewarudisha tumboni ili iwe kwamba kuwahi kuwa na mtoto. Uwe na hakika inapofika hatua hiyo ni kwa sababu anaona hatari inayowakabili watoto. Lakini niseme jambo moja, tunapoona mambo haya yote yanatokea, lazima kuna kitu ambacho hakijakaa vizuri mahali fulani. Kwa kuwa tunaishi katika jamii ambayo tunafahamu kwamba mifumo mingi ya msingi imekosa mamlaka au imeondoka, mambo mengi yanazaliwa kwa jinsi ambavyo jamii ilikusudiwa. Na tunafahamu wote, watu wa umri wangu, umri wa kati, tunakumbuka tulivyolelewa. Ilitosha kwamba uliweza kulelewa na jamii nzima. Tunakumbuka ilikuwa huwezi ukafanya shida barabarani alafu ukaenda nyumbani ukadhani utakuwa salama, kwa sababu ungeadibishwa pale pale, na pengine ukienda nyumbani ukilalamika, kulikuwa kuna uwezekano wa kuongezewa adhabu, kwa sababu iliaminika kwamba kila aliyekuzidi umri alisimama katika nafasi ya ulezi. Tunafahamu wote kwamba likizo kama hii ambayo imeisha juma moja lililopita, tuliondoka wote tukakutana kwa bibi, watoto wa baba mkubwa, baba mdogo, mama mdogo na mama mkubwa, lakini ikiwa ni namna ya kujifunza namna ya kuishi na watu wenye namna mitazamo tofauti na malezi tofauti. Lakini tunafahamu jinsi ambavyo mambo haya yote yameondoka. Yameondoka kwa bahati mbaya pengine, au yameondoka kwa sababu hayapo tena, hakuna mfumo tena. Niliuliza hili swali na ninaomba leo tuulizane, uwe na hakika nakaribia tu kumaliza mazungumzo yangu. Leo hii ukipeleka watoto kwa bibi, bibi anakuambia hakikisha wanakuja na dada wa kuangalia. Na ni kama huyo bibi yupo na ni kama atakubali, kwa sababu bibi pia yuko bize. Nilitania mahali fulani nikasema unaweza ukaenda kwa bibi, bibi naye ana page ya Instagram, bibi naye yuko kwenye WhatsApp group, ana biashara anafanya. Haitoshi kwamba unadhani utawapelekea watoto wakulelee. Lakini mifumo ikiwa imeharibika kwa kiwango hicho, inatupasa sisi wazazi na walezi kukaa na kuona ni kitu gani tunachofanya kwa ajili ya hawa malaika ambao Mungu amewapitisha katika mikono yetu. Mambo machache nitatanguliza. Watoto wanaitwa kwa jina letu Na ni kweli tunasema ni watoto wetu, lakini utajua kwamba watoto si wa kwako, na ndio maana wakifika umri fulani wanaondoka, na tunasema kwamba wakalitumikie taifa. Kwa maana yake tunatarajia kwa hilo, watoto ni mali ya taifa, watoto ni mali ya jamii. Lakini sentensi kubwa kabisa ni kwamba watoto ni mali ya Mungu, na kama ni mali ya Mungu, Mungu anawaruhusu waje duniani na anakuona wewe kwamba una uwezo wa kumlelea katika nyumba yako, una uwezo wa kumkuza pamoja na vipaji alivyonavyo ili viweze kutumika katika jamii pana ambayo Mungu amemuitia. Tukifahamu hilo, itatubadilisha sana mtazamo wetu, itatupa sababu na ulazima kuhakikisha kwamba tunapata muda wa kukaa pamoja nao. Namshukuru sana MC, alisema neno moja tulipokuwa tunaangalia mtoto wa mwisho aliyekuwa ana present kuhusu mifumo ya uzazi ya binadamu, na akamuita Dr. fulani. Na huwa ni swali na ni namna nzuri sana ya kumwangalia mtoto wako. Niombe nikuulize swali. Unapomwangalia mtoto wako pale nyumbani, huwa unaona nini? Pengine unaona ni mtoto tu mwenye umri mdogo na pengine hana sababu ya kupata muda wa kusikilizwa. Lakini akiwepo mtu mzima unamchukuliaje? Ukigundua kwamba mtoto wako kesho atakuwa mtu fulani, ungeona sababu ya kumpa attention, ungeona sababu ya kukaa pamoja naye na kuona kwamba changamoto anazokutana nazo zinaweza kutatuliwa. Mawasiliano yanapokosekana kati ya taasisi ambako mtoto anasoma na nyumbani ambako mtoto anakulia, mambo mengi huweza kuzaliwa hapo. Ni watu wachache wanapata muda wa kuongea na watoto, lakini hao watoto wanatamani kusikilizwa, na wanapokosa kusikilizwa, mioyo yao huumia na uwezekano wa kushindwa kufikia yale malengo au vile vipaji ambavyo viko ndani yao huo unakuwa mkubwa. Lakini kunapokuwepo na nafasi ya kusikilizwa, huwa kunakuwa ni mwanzo wa kuweza kujua namna njema ya kuweza kutatua changamoto anazokutana nazo. Mtoto mmoja ambaye ni mtoto wa rafiki yangu na mimi ni mlezi wake, alipata changamoto kubwa sana ya afya alipokuwa mdogo, kiwango ambacho wazazi wake walidhani kwamba hataweza kuwa mtu wa kawaida. Lakini Mungu ni mwema, akapona na anasoma. Na siku moja alifanya mtihani wenye maswali 20, akapata maswali matatu tu. Kama alivyoongea mtoto mmoja hapa, asema mnaniita slow learner, lakini hamjui vitu vingine ninavyoviwaza viweza rada. Kwa mtoto yule alirudi nyumbani, wenzake walimcheka kwa kiwango kikubwa. Sina hakika kama mwalimu wake alimcheka, tusijifanye mwalimu akumcheka, lakini ilimpa shida na alirudi nyumbani na alikaa na baba yake. Baba akamwambia, ninashangaa sana, wananicheka wote darasani, wanasema nimekosa maswali 17, lakini nawashangaa sana kwamba hakuna hata mmoja anayeona kwamba nimepata maswali matatu. Na baba yake uzuri mmoja ni mwalimu na alijua mwanaye anachopitia. Kwa hiyo aliungana na mwanaye akasema, hata mimi nashangaa kwa nini hawaoni kwamba umepata matatu. Na baadaye wakaanza kujadiliana namna kuongeza idadi ya maswali anayopaswa kuyapata. Kunapotokea mtoto akakosa mahali pa kumimina moyo wake, akakosa mahali anapoweza kuamini kwamba nikiongea na baba atanielewa, nikiongea na mama atanielewa. Hatari ya kuongea na mtu mwingine ambaye hatuna uhakika atakachomsaidia ni kubwa sana. Watoto wanaotembea na uchungu moyoni ni wengi sana, wapendwa wazazi. Watoto wanaotembea na maswali yasiyokuwa na majibu ni wengi sana. Na ukikaa nao wanajiuliza kwamba kwa nini baba hajanielewa. Na niseme tu kama nilivyotambulishwa, kwa sababu sehemu kubwa yangu ni mwalimu wa neno la Mungu, ni kwamba shetani anajua inapotokea hiyo nafasi ambayo imewachwa wazi. Akatokea mtu asiyekuwa na nia njema, akakutana na mtoto ambaye amekuwa frustrated shuleni kwa sababu yoyote, amekosa maswali yote 17, amepata matatu. Mwalimu wake akashindwa kumuelewa, wanafunzi wenzake wakashindwa kumuelewa. Akafika nyumbani kwa bahati mbaya akakutana na mama asiyemuelewa. Uwezekano wa kupotea kwa namna yote ni kubwa sana.
Naposema kupotea, inawezekana akapotea katika hilo somo kabisa, asifanikiwe kuendelea. Na ikiwa ni katika mambo mengine, anaweza akaangukia katika jambo kubwa sana. Ikiwa Mungu amekuamini kwamba nikimpa huyu mtoto katika hii familia, kwa sababu kuna watu wasiokuwa na watoto tunawafahamu. Kuna watu wangetamani kuwa na watoto zaidi na hawajapata. Wewe Mungu amekupa hata kama ni mmoja. Ni mara ngapi unatafuta kujua kwamba kipaji, vipaji na miito iliyoko ndani ya mtoto unavilelea ili waweze kulitumikia kusudi ambalo wameumbwa kwa ajili yake, na baada ya hapo jamii ikafurahi, taifa likafurahi, kama ni kanisa likafurahi, kama ni msikiti ukafurahi kwamba kuna mtoto aliyelelewa vizuri. Gen Z, watoto wa siku hizi, vijana wa ovyo, ni maneno ambayo tunayatamka kwa namna yoyote, lakini tukiongea kama vile hatuna nafasi ya kufanya kitu kwenye hiyo Gen Z, tukiongea kama ambao hatuwezi kuwafanya jambo katika vijana wanaoitwa wa ovyo, tuwe na hakika kwamba hapo mbele hatuna uhakika napo. Tunaona mambo mengi yanayotokea, na nikuhakikishie kila unayeona anafanya jambo liwe zuri au liwe baya, uwe na hakika anatoka katika nyumba, maana yake ana baba na ana mama. Kwa hiyo kama msingi kwenye familia umeharibika, majibu yake tunayapata mengi sana. Ukikuta mtu anaweza akatukana mbele ya watu na asipate shida, uwe na hakika kuna msingi uliharibika mahali na matunda yake tunayaona. Leo hii tunamwona ni mtoto, kesho atakuwa dereva, kesho kutwa anaweza akawa ni mwalimu na anaweza akawa pia mkurugenzi. Ni bahati mbaya anaweza akawa kiongozi mkubwa sana katika nchi au mahali popote. Kwa kuwa msingi utakuwa haukuwekwa vizuri, watu watatoa machozi wengi sana, atawaliza watu wengi sana, na tutakaa tunajiuliza kwamba ilikuwaje akawa hivi. Jibu ni moja tu, kwamba kama msingi ukiharibika, hata wewe pamoja na haki yako utafanya nini? Kama wazazi na walezi, tujiulize maswali ya msingi. Kama sisi tulilelewa katika mfumo ambao hata ukiwa barabarani kuna mtu anakuangalia, leo hii hiyo kazi tumemwachia nini? Nani? Leo hii tumemwachia nani hiyo kazi? Na swali la pili, je, tuko tayari kupokea matunda ya watoto au kizazi ambacho hakijalelewa? Nikuhakikishie kwamba hatuna uwezo wa kuyapokea. Ni matunda machungu sana. Ukisikia mtoto amemuua baba yake kwa sababu yoyote, ujue kuna mahali msingi uliharibika na pengine hakuna mtu aliyepangalia akapafanyia kazi. Ukiona watoto wanakaa wanajiuliza baba atakufa lini ili tuanze kuziuza hizi nyumba, ndio hicho alichosema mtoto huyu kwamba kama baba anakimbizana anasahau kwamba anapaswa kuniandaa. Ndio tunarudi kwenye nililosema kwamba jambo la msingi ni kuyafanya mambo ya msingi kuwa ya msingi. Ikiwa tunao watoto, jambo kubwa la kufanya ni kuhakikisha kwamba tunawajengea utu ndani yao, tunawajengea nidhamu ya kazi, nidhamu ya maisha ndani yao. Watoto au mtu mwenye nidhamu ya maisha akakutana na elimu nzuri kama hii ambayo tumeshuhudia, atakuwa mtu wa thamani sana, atakuwa mtu atakayewasaidia wengi. Na kinyume chake ndipo tunavyojiuliza kwamba hivi huyu alisoma shule gani? Hivi huyu alikuzwa katika jamii gani isiyo na maadili? Na hilo tumepotea katika mengi. Tulipojisahau kuwekeza katika mambo ya msingi, ndivyo vilivyozaliwa vitu vingi. Tanisamehe, nitatoa mfano. Wakulima waliposahau kufanya palizi, ndipo magugu yalipoota kwa wingi. Na tunafahamu tabia ya magugu yana nguvu sana kulinganisha na mazao ya kawaida. Na ndipo kwamba mazao yalipofunikwa na kilichotawala kikawa ni magugu. Tunao nafasi kama wazazi na walezi kuhakikisha ndani ya maisha ya watoto wetu inapandwa mbegu njema. Na naomba nikuhakikishie, wala usidhani mbegu njema ni elimu nzuri tu. Kama tungepanga katika umuhimu, priorities, elimu ingeangukia mahali fulani. Elimu nzuri iliyoangukia katika moyo wa mtoto aliyeandaliwa itawasaidia watu wengi. Lakini elimu nzuri ambayo inaangukia katika moyo uliokengeuka itawaumiza wengi. Jambo lingine, wapendwa wazazi na walezi, mtu mmoja alisema, imeandikwa mahali kwamba waliposema amani amani, Ndipo uharibifu ulipoingia. Na mtanisamehe na mtaniruhusu pia niseme hili. Waliopigana vita ya zamani wanasema kulikuwa kuna tekniki moja ya kutokea mbele. Kwa hiyo wanatuma watu wachache wanatokea kama ninavyotizama, wanajifanya wanakuja kupigana. Lazima sisi tutanyanyuka kwenda kupigana nao. Alafu nyuma wanakuwa wameandaliwa watu wengine wanakuja kupigana kutoka nyuma. Na mara nyingi vita iliyopigana hivyo ni kwamba wale watu walipotea wote. Tulipojua, ambalo ni jambo zuri, kwamba mtoto wa kike anahitaji kulindwa, tulifanya jambo zuri mno. Na tulianzisha kampeni nyingi sana kusema mtoto wa kike alindwe, na mimi nasema mtoto wa kike alindwe, na mimi nao watoto wa kike wawili nasema hilo. Na adui alijua nguvu zote zimeelekezwa, maana mtoto wa kike analindwa. Lakini tulijisahau tu kwamba adui anaitwa adui, ana shida sana kwamba haribu tu watoto wa kike, anachotafuta ni kupoteza kizazi. Akasaulika mtoto wa kiume, akaenda jinsi alivyoenda. Tunapokuja kugundua, tunagundua kwamba adui ni adui na anachotafuta ni uharibifu. Tunapozungumza habari ya ulinzi wa mtoto, wana wa Mungu, taifa la Mungu, tunasema habari ya ulinzi wa mtoto. Mharibifu anapokuja nyumbani kwako, mwizi akishindwa kuiba TV, hataondoka hivi hivi, ataondoka na kitu chochote. Adui akija ukidhani kwamba anamtafuta mtoto wa kike, akimkosa hataondoka hivi hivi. Kwa hiyo imekuja kufika tunahisi tumechelewa, kwamba mtoto wa kiume amesaulika mahali fulani. Na tunafahamu jinsi ambavyo mbegu ya kiume inapigwa vita kwa namna kubwa sana, na tunafahamu maana yake ni nini. Na jambo lolote lililofanyika bila kuwekewa scale, bila kuwekewa mahali, unapojaribu kuandaa balance ya jambo fulani, lazima uweke vipimo kwamba unakusudia kufikisha mahali fulani. Na yaliyozaliwa kwa ajili ya hiyo imbalance ni mengi sana, pengine sio siku ya leo kuyazungumza, kuna wakati tutapata nafasi ya kuongea. Lakini naomba nikuulize maswali machache, na pengine nitakuwa nikielekea mwisho kama mzazi. Sijui kama umewahi kujiuliza kama baba, kama mama, mtoto wako anakuja kukuambia, mtoto wa kiume, nimepata mchumba, natakiwa kuolewa. Sijui kama umewahi kujiuliza, au pengine unaangalia tu kwenye social media na unadhani ni maigizo. Sijui ni lini au ni nini ungejisikia siku mtoto wako wa kike akaja akakwambia, mama, nimepata mchumba, na kabla hujashangilia akakwambia ninamuoa wiki ijayo, na ni wa kike. Naomba nikwambie, kama misingi ikiharibika, kinachotokea ni kugongana. Kama jamii isiyokuwa na mwongozo, hakuna guideline, hakuna mwongozo unaosema tunatoka hapa kwenda wapi, kinachotokea ni uharibifu. Kote tulikotokea, kila mmoja wetu anajua jinsi ambavyo haya masuala yalisimamiwa kwa kiwango kikubwa. Na siku hizi unajua tena hizo structure hazipo, na kama hazipo, ni nani amezireplace au ni nini kimewekwa kwa ajili ya kusimamia? Ni nani anayesimamia kuona kwamba watoto wetu wanaendeleaje, watoto wetu wanahusiana vipi? Na katika dunia ya leo ambako tuko hapa, lakini tunaweza kuwasiliana na mtu yuko Ulaya ndani ya mkono wake, ndiko tulikofika. Ni nani anaweza akasimama na kuona kwamba watoto baada ya elimu nzuri watatusaidia kitu gani? Watasaidia nini jamii? Je, watarudi tutafurahi kama leo tarehe 21 au itakuwa kinyume chake? Je, utakuwa kama yule mama aliyesema natamani ningewameza hawa watoto ili isemekane kwamba sikuwahi kuzaa mtoto kwa sababu ya hatari iliyoko mbele. Hatuna choice, hatuna uchaguzi zaidi ya kuona kwamba tunawaelekeza. Tuwaambie watoto wetu, unaponyanyuka kwenda kanisani, unaponyanyuka kwenda msikitini, ondoka na mtoto wako, mwambie kuna kitu kinachoitwa ibada. Umkuze, umwelekeze kwamba kitu cha msingi, hakikisha ndani ya moyo wako kuna muda wa kuabudu. Mwelekeze makuzi yaliyoko chini ya uongozi wa Mungu, huyo atakuwa mtoto wa maana. Utakapokuwa uko mbali pamoja na mambo mengi, atakapokuwa ameshakuwa mkubwa, bado atakumbuka sauti ya Mungu na ashukurie Mungu, maana yuko kila mahali, kila wakati. Kwa kama wazazi na kama walezi na kama shule, maana ni walezi, tuone kwamba tunalo jukumu kubwa kuona kwamba tunaona watoto wetu wako salama. Na usalama huu lazima tuujengee mahali. Miongozo mingine tunayopokea nia yake sio nzuri, lakini tukijikita na kuona kwamba tukimuuliza Mungu atatuelekeza nini cha kufanya, watoto wetu watakuwa salama. Vilio ni vingi katika jamii yetu. Nitakuwa nikimaliza na hilo. Vilio ni vingi kwa watoto, vilio ni vingi kwa kina mama, vilio ni vingi hata kwa kina baba pia. Lakini vinatoka wapi? Vinatoka mahali ambako ni msingi uliopotea au ulioharibika. Tusimame na kuona kwamba tunairejesha jamii yetu katika misingi. Inawezekana isiwezekane tena kama ilivyokuwa mwanzo. Hata nyumba ya pili hauwezi kujua kinachoendelea, ni kweli. Jitahidi wewe basi kama baba, kama mama, kupata muda kukaa nao na kuonyesha moyo wa ndani wa dhati kwamba ninakusikiliza, lakini ninakujali, lakini nitakuongoza na nitakupigania pia. Mtoto anachohitaji ni assurance au uhakika kwamba uko upande wake au uko upande wa pili. Hilo ni swala la msingi ambalo ni la kuona sana. Tunapowajengea watoto wa kike uwezo mkubwa sana, tukumbuke kwamba tunatakiwa tuwaongoze na kuandaa watoto wa kiume uwezo pia wa kuweza kuishi na kuhusiana na watoto wa kiume wenye uwezo mkubwa sana. Naomba nitaelezea na nitakuwa namalizia. Mtu mmoja alisema kwamba katika karne hii ni watoto wangapi wa kiume wenye ujasiri na kuona kwamba anaweza kukabiliana na binti aliyejengewa uwezo mkubwa sana. Inawezekana hakuna mtu anayeangalia, lakini ni kwa kiwango gani tumemwandaa mtoto wa kike kuweza kufanyika baraka katika jamii yote atakayojikuta, akiwa kiongozi, akiwa mke, akiwa mkwe. Ni mara ngapi inawezekana hatujafanya sana, lakini tunafanya. Ndio maana tuna kitchen party, ndio maana tuna send off, na kwa sababu hatuendi wanaume, lakini tunaambiwa kwenye kitchen party anaelekezwa namna ya kuwa mama mzuri. Lakini naomba nikuulize swali moja. Unadhani dakika 20 zinatosha mtu kumfanya mtu wa maana katika jamii anayoendea? Jibu ni hapana. Lakini inategemea amekuwa na kuona mambo mangapi katika nyumba yake yanayofanyika, na hayo ndio itakayomsaidia. Ilisemekana mahali kwamba matendo yanahubiri kwa sauti kuliko maneno. Kwa wakati unatumia lisali moja kwenye kitchen party kumwelekeza, anakumbuka jinsi alivyokuona baba na mama katika familia kwa miaka yote aliyoishi. Na hii inarudi kwetu kama wazazi, ni vitu gani tunavyofanya mbele ya watoto? Tunapoelekeza bado wanajiuliza matendo yetu yanaelekea wapi. Singependa nimalize tukiwa na maswali magumu, lakini niseme bado liko tumaini. Naomba nisaidie kumwambia mwenzako bado liko tumaini. Bado kuna tumaini. Ziko shule nzuri ambako watoto wanatunzwa na walimu wazuri wenye maadili kama Mother of Mercy. Bado kuna walimu wazuri ambao unaweza kuwaacha na watoto wako na wakabaki salama. Bado liko tumaini, hata kama sio kubwa. Bado liko tumaini kwamba kuna wazazi ambao wana muda wa kukaa na watoto wao na kuwasikiliza na kuwaelekeza. Bado liko tumaini. Bado liko tumaini kwamba wako viongozi wa dini ambao wana maadili ya kutosha, wanaweza kutuelekeza katika njia za Mungu na tukafikia mwisho mwema. Shida ni kwamba idadi ya ndege zinazopaa, ruka na kushuka au kulandi zikiwa salama ni nyingi sana, lakini hakuna mtu anayeandika habari zake. Lakini habari kubwa inayoandika ni ndege moja ambayo imeanguka pengine miaka 20 iliyopita, haijaanguka ndege hata moja. Kwa hiyo imefika mahali tunaishi katika hofu kwamba ndege zinaanguka, lakini swali tunajiuliza kwamba ni ngapi ambazo hazijaanguka, zitakuwa ni nyingi. Leo hii ukiingia kwenye group tu mara moja unaambia watoto wamepotea, na inawezekana wamepotea kweli, lakini saa nyingine haijapotea. Swala la msingi ni kwa sababu kama misingi ikiharibika, mwenye yake atafanya nini? Kwa hiyo adui anajua kwamba akileta tension katikati yetu tutasahau masuala ya msingi na kuona kwamba haiwezekani. Kwa bado liko tumaini, kuna wasichana wazuri ambao Mungu amewatunza. Bado liko tumaini, kuna vijana wazuri kabisa ambao wanafaa kuwa wakwe, wanafanya kuwa waume wazuri.
Ningekuwa naongea kama vijana wa siku hizi ningesema wako vijana wazuri, shida ni kwamba usalimii watu. Nasema ungekuwa unasalimia watu ningekuelekeza. Lakini ninachomaanisha ni kwamba liko tumaini ikiwa tutafuata misingi. Msingi unasema nini? Kwamba kama tukimtanguliza Mungu katika njia zetu, kwa kuwa yeye ndiye aliyetuumba na anao makusudi kwa ajili yetu, anao makusudi kwa ajili ya watoto wetu, lazima tutafika mwisho mzuri. Ninajua kwamba nimechukua muda mrefu, wapendwa watu wa Mungu, lakini naomba uondoke na neno hili. Ni namna gani umechangia kuona kwamba watoto unaowalelea na watoto wale uliowazaa wanakuwa baraka katika jamii ambayo wanaishi? Ikiwa umejihusisha kwa namna nzuri, basi umefanikiwa sana. Lakini ikiwa umesahau na hujapata muda, kwamba muda wote unakimbizana, na wametuambia vikoba ni jambo zuri, kuangalia mpira wa miguu sio jambo baya, lakini pengine hayo yangefanyika ikiwa tayari tumeshawawekea miongozo na namna njema ya kuishi. Wapendwa wazazi, walezi, wanafunzi, wahitimu, nichukue nafasi hii kuwatakia baraka za Mungu. Ninajua kwamba yako majukumu mengi ambayo yanatuhusu. Ninajua darasa la saba pengine wengine hawako hapa kwenye interview, wanatafuta shule ambao wataenda. Naomba nikushauri, kabla ya kudhani kwamba unahitaji tu watoto wanaofaulu sana, lakini angalia pia malezi katika hiyo shule yako namna gani. Hapo tumepigwa sana wazazi na walezi, tunatafuta tu 1.7, lakini hatujajiuliza hiyo 1.7 itarudi akiwa bado ni mtoto wangu, au utasema huyu sikumzaa mimi. Ikiwa una jibu la pili, naomba jiulize mara mbili. Sitaki kusema kwamba sitaki A. Hata na mimi niliyesimama nilipata A nzuri tu za kutosha, lakini ninaamini kuna jambo lilitangulizwa kabla hizo A hazijaja, na pengine limekuwa la msaada pamoja na hayo mambo mengine. Kwa hiyo jishughulishe na mtoto wako, fanya mawasiliano vizuri na wale wanaomlelea, kwa maana walimu na wengine, na kuona kwamba yale maongozi, vile vipaji ambavyo Mungu ameviweka vitamfaa yeye, vitafaa jamii, vitalifaa taifa, na watu wote watashukuru kwa ajili ya hayo. Baada ya kusema hayo, Mungu awabariki sana. Asante.
Asante sana Mheshimiwa mgeni rasmi, tuseme asante.